Ya ulimwengu. Post.
10:46 Inasema hivi:
Soma hapo. Point. Muhammad kule kamfukuza kipofu. Hapa je?
wakafika Yeriko.
Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu,
Yesu Kristo. Sana. Sana. Ndio. Hapa kuna kipofu anakutana na Yesu.
alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndio.
Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Ndio. Akasemaje? Ndio. Ndio. Fanya nini? Na wengi wakamkemea kama kule Muhammadi.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti yake, mwana wa Daudi unirehemu.
Ndio. Na kipofu. Sana.
Yesu akasimama akasema, muiteni.
Kristo akasemaje? Naam.
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita.
Ndio. Anafanyaje?
Akatupa vazi lake,
Sikiliza rehema ya ulimwengu, anamwita kipofu, akatupa vazi lake. Ndio.
akaruka akamwendea Yesu.
Kwa furaha.
Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndio. Naam.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Akasema nini? Naam. Akafanyaje?
Yesu akamwambia, enenda zako, imekuponya.
Akamwambia imani yako. Kati ya Muhammad na Yesu, nani kamshughulikia kipofu?
Yesu, Yesu
Nani rehema ya ulimwengu? Hujaisoma hiyo? Mwalimu ananiuliza imeandikwa wapi leo, wacha nikuhurumie.
nipo.
Hiyo nitakuja.
Alafu anasoma nusu huyu.
Mika kahari 5:2 Mika.
Inasema hivi: bali wewe Bethlehemu Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe
Soma andiko. Ndio. Sana. Ndio. Sikilizeni Wakristo na Waislamu, hapa kuna maneno mazito kutoka kwako wewe Bethlehemu.
atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Naam. Ndio. Kivipi? Kivipi?
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu.
Kwa sababu hiyo ndiyo sana.
Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli.
Ndiyo. Kwanza Yesu ahadi ya kwanza anashughulikia Waisraeli, hakuna anayekataa. Soma andiko vizuri.
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi la jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
Ndiyo. La Israeli, la Israeli sana sana. Ndiyo.
Maana
Sikiliza pointi ya pili, ahadi ya pili baada ya Waisraeli, Mungu anasema maana
sasa atakuwa mkuu mkuu, atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Yesu atakuwa nini? Rudia. Mpaka wapi? Wapi? Hujaisoma hiyo pia.
Hapo haizi fika
Kwani hiyo ni zaidi mpaka miisho ya dunia.
ya dunia.
Mwalimu akakosea akasema, akasoma 17 16 anzia sasa 15
Nipo 17:16 Mwanzo sana, yaani anakuja kwa mwenyewe.
Mwanzo. So unajua hiyo ngoma naipenda sana. Akakosea, wewe umeteleza hapo, umeteleza kijana.
Inasema hivi:
Sikilizeni, anamtangaza Yesu utabiri wake katika Mwanzo. Ndio, ndio.
nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake.
Ehe. Nani huyo?
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa.
Ehe. Ndio. Ehe. Huyo ni Sara ama ni Hajiri?
Ni Sara.
Ni Sara, atakuwa mama wa mataifa.
Wa mataifa,
Wapi aya Hajiri aliyemzaa Ishmail? Ishmaili akazaa akatokezea Muhammad kwamba Hajiri atakuwa mama wa nini?
wa taifa.
Wa mataifa. Ukinipa aya Hajiri atakuwa mama wa mataifa, nafunga mkutano. Hamna, usitafute, ni Sara. Soma andiko, malizia.
Anajifanya asikii.
Anaandika kichwani.
Na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Soma. Zatanzaje? Malizia.
Ndipo Ibrahimu
Ndipo Ibrahimu
akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
akasema ndiyo, ehe. Sikilizeni, Ibrahimu anataka kupindua kipindi cha Mwenyezi Mungu. Ndiyo,
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
ndiyo, naam.
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahimu ana ambaye Muhammad katokezea.
angeishi mbele yako. Mungu akasema,
Sikilizeni jamani, Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi sitaki Ismaili, mimi sitaki Ismaili, sivyo kwa Ismaili sahau.
sivyo, si Ishmaeli, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu
Ndiyo. Nani? Ndiyo. Kwa hivyo agano la Mungu ni kwa nani?
Isaka.
Nipe aya moja Mungu anasemaje mwalimu?
29:27. Na tulimpa
Sikilizeni, Mungu ndani ya Biblia anasema ahadi yake, agano lake la milele ni kwa nani? Ni kwa Isahaka, sio kwa Ismaili. Soma Qur'an.
kumzaa Nabii Ishaka na kumjukuu Nabii Yakubu, na tukaweka katika kizazi
Ndiyo, ndiyo, na tukaweka katika kizazi chake.
unabii
Kwa hivyo unabii umewekwa katika kizazi cha nani?
Yakobo.
Ehe, nipe aya moja mjomba. Mungu kasema ndani ya Qur'ani katika kizazi, anachungulia msomaji katika unaulizia saa bado, tulia hivyo hivyo.
Yaani sindano inaingia.
Katika kizazi cha Ismail Mungu akatoa unabii. Hamna. Qur'ani inathibitisha, ukaenda thibitisha. Sasa mimi nakuhoja swali moja tu, ukija hapa nijibu. Mwalimu upo?
Nipo sana.
2:2 Mathayo 2:2, ukija hapa nijibu.
2:2 Mathayo.
Naanzia moja.
Yaani nzuri mwalimu.
Wewe umeacha swali, mimi naacha swali.
Inasema hivi, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki
Inasemaje? Naam. Ndiyo. Tazama wa wapi? Ndiyo.
walifika Yerusalemu wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ndiyo. Kufanyaje? Nawacha swali, hao waliokuja kumshuhudia Yesu wakamsujudia, A, walikuwa ni Waisraeli? B, walifanya makosa? Sikilizeni atakapojibu. Mwalimu akaja akasema eti muujiza wa kwanza Yesu unajua muujiza wa kwanza wa Yesu 1:39 Luka,
Nipo. Kitabu ni cha Luka.
mpaka mwenyekiti msomaji pia. Huu ndio muujiza wa kwanza Yesu, si wa kuzungumza akiwa mtoto mdogo.
Anaangalia muda.
Soma andiko.
Inasema hivi, basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwambia Elizabeti.
Ndio. Ndio. Amembeba Yesu. Ndio. Sana. Ndio. Yesu yuko tumboni. Naam.
Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kichanga kikarukaruka ndani ya tumbo lake.
Ndio. Kitoto nini? Wapi? Hiyo ndio muujiza wa kwanza. Hujawahi kuisikia hiyo, nakwambia.